Diamond Platnumz yuko kwenye jiji la London kule Uingereza, sehemu ambako ameenda kwa ajili ya kufanya media tour ambayo alipanga kwenda kufanya kule kwenye jiji la London, na of course amepokelewa kwa ukubwa kama ambavyo anaonekana hapo. Mapokezi yamekuwa ni makubwa sana kiasi kwamba kuna mashabiki ambao wamekuja kumvamia mtaani wakati akizunguka kidogo akipiga picha na baadhi ya watu ambao wamempokea kule London. Of course mapokezi ni makubwa, gari ambazo zimebandikwa stika za Diamond Platnumz pamoja na 4 EP ambayo imetoka sasa hivi na takribani mwezi mmoja, na of course wamebandika, na kama ambavyo imefanyika kwa Tanzania, hata kwenye barabara za jiji la London pia kwenye matangazo ya barabarani pia First of All EP inaonekana kwenye matangazo. Inaonekana ni mkwanja mrefu ambao umetolewa kwa ajili ya matangazo haya, lakini pia ni mkwanja mrefu ambao umetolewa kwa ajili ya promotion hii. Sasa kitu ambacho pia watu hawajakifahamu ni ile ambayo imetokea na imeonekana kampuni ya CEEK ambayo inafanya kazi na Harmonize kuwa na ukaribu na Diamond Platnumz kama ambavyo inaonekana kwenye tangazo hili. CEEK pia wamesponsor tour ya Diamond Platnumz kule kwenye jiji la London kule Uingereza, na of course na kuna uwezekano mkubwa sana kwenye World Tour ya Diamond Platnumz wakafanya kazi pamoja na Diamond Platnumz. Kama ambavyo pia inaonekana hapo kwenye tangazo, CEEK moja kati ya makampuni ambayo makao yake makuu inapatikana kwenye jiji la Uingereza, lakini pia wana makao makuu California kwenye jiji la Marekani, lakini pia kwenye nchi ya Marekani. Lakini pia ukijaribu kuangalia ukiangalia na Afrika pia wana ofisi kule kwenye nchi ya Ghana. Lakini pia CEEK wamefanya kazi na Harmonize kwenye Afro East na kuna possibility kubwa pia kwenye Europe tour ya Harmonize pia wakafanya kazi na Harmonize. CEEK ni kampuni ambayo sasa hivi tunaona imesponsor hii tour ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo tutegemee makubwa kutoka jiji la London Diamond.